Hapa tena.
T.I. on the beat.
It's a brand music material.
Mwanzoni nilifikiri kufungwa saluni ya kike, watu wakashauri ni ajili mkongo wasuke.
Mama, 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 weka tena.
Mwanzoni nilifikiri kufungwa saluni ya kike, watu wakashauri ni ajili mkongo wasuke. Linalonipa jeuri, hilo ndo genge langu, wananiona kiburi, sababu ya genge langu. Linalonipa jeuri, hilo ndo genge langu, wananiona kiburi, sababu ya genge langu.
Shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Safi kwema.
Kwema kabisa.
Ah, dhahabu.
Sasa mbona haraka haraka hiyo?
Yaani hapa, hebu tusogee pembeni kidogo hapo.
Vipi mwanangu, mbona haraka haraka hivyo?
Da. Unajua mzee wangu, yaani tangu umemfukuza yule binti siku ile, yaani sina amani kabisa, yaani moyo wangu haujatulia kabisa.
Najua mimi hapo unaniweka njia panda. Unaposema uelewi, unaweza ukachanganyikiwa. Yaani bado akili yako na mwezi yule binti.
Ah, sina maana kwamba namuwaza yule binti moja kwa moja, lakini kuna tatizo ambalo linanisumbua mimi mpaka nimekuja hapa kwako.
Tatizo gani?
Unajua yule binti alishawahi kutekwa.
Sio kutekwa?
Ndiyo, alishawahi kutekwa yule binti na watu hao wawili.
Ehe. Ikawaje tena?
Mimi nikapigiwa simu, kupigiwa simu nikabidi niende eneo la tukio, maana ni kama location fulani, nikaenda kule. Kweli nilikuta ametekwa yule binti na vijana wawili. Mmoja ni kama mgambo mgambo hivi amevaa nguo za kimgambo,
Kwanza mdogo wangu, acha nimfundishe adabu.
na mwingine jamaa fulani hivi amechochora matatu.
Ikawaje sasa? Na ikawaje mwanangu, maana hujawahi kupitia mafunzo ya mgambo, hujawahi kupitia popote. Imekuwa kwaje tena mpaka kupigana na hao vijana kiasi hiki?
Ilikuwa hivi.
Utaniweza mimi?
Basi mpenzi wangu.
Bibi afe huyu, mimi simpendi kama nini.
Ashakufa, achana. Tuondoke. Umeona eh? Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo nikamuokoa yule binti, nikambeba, nikaenda naye nyumbani. Nikamfanyia fanyia matibabu kidogo pale. Sasa nikiunganisha yale matukio na wewe tukio la wewe kumfukuza, yani nazidi kuchanganyikiwa. Umeona? Kwa sababu yule binti mimi nampenda. Alafu kitu kingine, yule binti mimi hajawahi kuniibia. Yaani hicho ndio kinachoniumiza kichwa. Mbona mimi hajawahi kuniibia? Napata taarifa tu mtaani, oh, binti mwizi, mpenzi wako mwizi. Yaani hicho ndio kinachoniumiza kichwa. Na nilivyomleta kwako na ukamfukuza, ndio kabisa nimechanganyikiwa. Sasa nataka uniambie, kwani wewe ilikuwaje mpaka unasema wewe yule binti ni mwizi? Je, kwani yule binti kuna sehemu yoyote ulishawahi kumuona pengine anaiba au ulisimuliwa pengine au ilikuwaje kwaje mpaka ukasema huyu binti ni mwizi?
Kuna sehemu ilikuwa hivi, hivyo ndio ilivyokuwa.
Da. I say. Sasa hapo nazidi kupata picha. Sema wanasema love is feeling, mapenzi ni hisia. Kitu kingine, yule binti ananisaidia sana kwenye mambo mengi. Hizi 5,000 5,000 ambazo mimi naona nakutumia siku zote, 5,000 5,000, 10,000 10,000 hizi. Huyu binti ndo anayenipa. Bwana nikwambie tu kweli mzee wangu katika hilo. Lakini mimi nikushukuru kwa hilo. Point yangu mimi, shida yangu ilikuwa ndio hiyo, nimekuja tu kuona mara moja. Basi nashukuru kwa yote.
Haya basi, mimi natoka kwenye mihangaiko yangu kama unavyojua.
Ulikuwa unatoka?
Naelekea kule mjini kuangalia mazingira kidogo yalivyokuwa. Basi mimi naondoka hivyo.
Haina shida mzee wangu.
Haya basi.
Basi sawa, ngoja tuondoke wote.
Kaka, habari?
Ah, salama, mambo dada.
Poa, mzima?
Mzima, sijui wewe.
Safi. Samahani, eti unachajisha simu?
Tunachaji kila kitu, huduma yote tunapata. Huduma zote.
Maana simu yangu imezima chaji. Ah, bei gani?
Ah, 300 tu, 300, sela nyingi. Karibu, karibu, karibu kae kabisa.
Aya, asante.
Karibu kite. Hebu tuone chaji gani?
Ni type C hiyo kaka.
Type C. Sawa sawa. Ah, simu nzuri sana hii.
Asante.
Haya, napeleka.
Aya.
Peleka.
Simu yangu imezima chaji alafu kuna mtu muhimu nataka kuwasiliana naye. Hivi utakuwa na simu used?
Ninazo dada hizi hapa hizi, unaona kuna smartphone, kuna viswadu. Wewe tu bei rahisi sana. Yaani kila aina ya simu zipo. Wewe tuna na hela yako, kuna za bei rahisi kama hizi. Si used hizo.
Hapa kioo kitakuwa fresh nini?
Kila itakuwa fresh. Wewe tu ukitaka labda nikurekebishie, kabla kirudi au utumie hivyo hivyo, wewe tu mwenyewe. Hivyo hivyo unaweza kutumia, inatumika fresh tu vizuri.
Sawa.
Simu hii hapa unaona used lakini bado inaonekana mpya mpya kidogo. Unajua?
Bado mpya mpya.
Zina kama hizi 15,000, 18, Zina nani kidogo quality.
Kweli hii hapa nimeielewa.
Sasa tutaongea basi au sasa hivi tutarudi siku nyingine.
Sawa. Tutaongea sasa hivi, hata siwaze. Ngoja simu yangu ingie chaji kwa sababu kuna mtu wa muhimu sana anahitaji kumpigia.
Naam, sawa.
Basi sawa, ngoja nikupe hela hapa ukanitafutie change ili nipate kuondoka. Umesema bei gani?
300, 300.
Ah.
Sio ya kubwa.
Sawa, hii hapa.
Ah, chenji ya buku. Mimi nayo.
Haya, sawa.
Sina. Ngoja naomba kama kidogo nisubiri. Angalia change hapo mbele.
Haina shida.
Change zinasumbua sana.
Kaka.
Naam kaka.
Samahani. Nitaacha change mara moja. Umesahau kufunga mlango kwangu, alafu unajua kuna wezi.
Ah, sawa usijali.
Nitapitia change na simu nimeacha ili ijae.
Ukija utaikuta bwana.
Haya, poa, bye.
Utakuta ishajaa tayari.
Haya.
Ah, sawa sawa. Eh bwana, bwana mtoto mzuri sana huyu. Lazima nitamtafuta. Akirudi namuomba namba yake. Mtoto mzuri usiwezi kumwacha hivi hivi huyu. Bro, samani, naomba kuuliza. Jamaa binti fulani kapita na kasuka rasta na nguo ya njano, mopo mopo hivi afana mwili mdogo mdogo.
Ah, huu mfupi kavaa suruali nyeupe.
Eh, na.
Ah, basi kapanda pikipiki kaenda hivi.
Kaenda hivi?
Ya.
Mida hii.
Muda huu tu.
Ah, shapigwa tayari, shaumizwa, mimi nimeibiwa. Shaibiwa mwenzenu da.
Oh, follow me, nigga, follow me, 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 follow me. If you follow me, you follow your dream. If you follow me, nigga, follow your dream. If you follow me, you follow your dream. If you follow me, nigga, follow your. If you follow me, you follow your dream. If you follow me, nigga, follow your dream. If you follow me, you follow your dream. If you follow me, nigga, follow your dream. I'm a superstar nigga, yani huwezi niona sasa hivi.